Siku ya Kiyama unaonekana wewe una mema mengi, unanusurika na kuingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu, kisha unaingia katika pepo ya Firdausi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika pepo ya Firdausi. Watukufu wa Islam na wale wote ambao mnaniangalia na kunisikiliza, hakuna kitu bora kama kumtaja Mwenyezi Mungu. Kumtaja Mwenyezi Mungu kunaleta nusura duniani na akhera. Tunayo habari ya Bibi Rabiatul Adawiya, mwanamke mcha Mungu huyu Rabiatul Adawiya. Yeye alikuwa akishamaliza kuswali swala zake za usiku, anakaa pale pale kwenye mswala wake, anamtaja Mwenyezi Mungu. Hata akifikwa na usingizi analala hapo hapo, akiamka anaswali swalatul fajri, basi mambo mengine yanaendelea. Na mara nyingi alikuwa akitaja majina matatu: ya Allahu, ya Rahmanun wa ya Rahim. Ya Allahu, ya Rahmanun wa ya Rahim, anazitaja kwa wingi. Basi siku moja kakaa kwenye mswala wake, anaendelea na uradi wake huo, ya Allahu ya Rahmanu wa ya Rahim, hatta akhadhaha naumu fanamat, mpaka usingizi ukamchukua akalala pale pale. Fadakhala alaiha lis, mwizi akaingia katika nyumba yake. Wa akhadha mataaha, akakusanya vitu vya yule mama akavifunga sehemu moja. Kila akivinyanyua kuweka begani, taa zinazimika na milango inajifunga. Akiweka mzigo chini, taa zinawaka, milango inafunguka. Kafanya hivi mara mbili mpaka mara ya tatu. Fasamia man yahtifu bihi fi zawiyatin min zawaya albait, akasikia sauti ya mungurumo katika ukumbi wa ile nyumba, lakini mungurumo wenyewe maneno yanaeleweka yanayosemwa. Akasikia sauti inasema, ya hadha, ewe mtu, dhai lmataa wakhruj, weka mizigo na utoke haraka kwa kusalimisha maisha yako. Wa'lam, na ujue, anna alwaliya idha nama, kwamba mpenzi anapolala, famaulahu la yanamu abada, basi yule anayempenda halali daima. Sasa aliposikia yale maneno, basi ikawa anarudia maneno kwa kusema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua jeshi na Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule bwana akaelewa kwamba hii sauti ni katika majeshi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana majeshi mengi. Kuna malaika ambao hawaonekani, kuna majini ambao hawaonekani. Kwa hiyo Mungu ana jeshi kubwa. Kuna wadudu wengine hawaonekani. Kwa hiyo akasikia ile sauti akajua hili ni jeshi la Mwenyezi Mungu, bora ni tii amri. Akaanza kukimbia, akaondoka. Yule mama alipoamka akakuta mizigo imefungwa, akajua tu huyu alikuwa mwizi, lakini Mwenyezi Mungu alimlinda yeye pamoja na mali zake, akanusurika. Kwa hiyo ukimtaja sana Mwenyezi Mungu ukiwa macho, ukilala atakulinda, na ukimtaja wakati wa kulala, ukiamka atakulinda. Kwa hiyo masaa 24, au kama wanavyosema rafiki zetu wa Kenya 24/7, yani masaa 24 wiki nzima, we kazi yako ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Wallahi utanusurika kuanzia hapa duniani na huko kesho akhera tunakokwenda. Tumejisahau sana.